Mkuu wa wilaya anasimamia shughuli za utawala kwenye eneo lake la wilaya. Mkuu wa wilaya anasimamia na kufuatilia shughuli za utawala kwenye eneo lake la wilaya, sio kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, kwenye eneo. Ni mamlaka ya eneo, ni mamlaka ya watu, ndio madaraka yaliyowekwa kwenye katiba yetu, administrative function. Kwa unapokuta kuna mahala hapaendi vizuri, mkuu wa wilaya akaingilia, anatimiza wajibu wake. Unakuta mahala mkutano wa hadhara wa wananchi, mwenyekiti wa kijiji hajasoma mapato na matumizi, miaka nenda rudi, wananchi wanalalamika, ni administrative function ina take place kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo, waheshimiwa wakuu wa wilaya, mnalo jukumu kubwa la kuhakikisha utawala, na utawala una follow mpaka kwenye utawala bora. Mambo yanaenda kwa misingi ya taratibu, mambo yanakwenda kwa misingi ya sheria, watu wanazingatia namna ya uendeshaji wa taratibu za nchi. Unaenda kwenye ziara, wananchi wanalalamika, shule hii ina walimu watatu, lakini walimu wawili kila mara hawapo, kwa mwezi wanakaa wiki mbili. Kuna serikali ya kijiji, kuna mkuu wa shule, kuna mtendaji wa kata pale, administrative function. Kwa hiyo machinery ya serikali katika utendaji wake wa kazi, DC ndio in charge na ndio anayesimamia kila kitu kinachohusika na uendeshaji wa serikali.
Mimi nitafanya ziara katika wilaya zenu, na ziara zangu nimeshatoa maelekezo ndani ya serikali ya mkoa kwamba ninapofika katika wilaya lazima mkuu wa wilaya uhudhurie mkutano wangu wa hadhara, kwa sababu kuna baadhi ya changamoto nitakuleta pale pale jukwani uzitolee majawabu mbele ya wananchi, na kama utaomba muda na sisi tutakupatia. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kwamba tunapofika 2024 tusiwe na maswali mengi ya kuulizwa tunaposimama kuomba kura. Tunapopata viongozi wa kitaifa wamekuja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Rais mwenyewe, tusiwe na mabango. Mabango yale mengi yanaletwa kwa sababu ya hizi kero ndogo ndogo. Kwa hiyo ni jukumu kubwa mmepewa, mkalifanye.
Na umri wa miaka 35. Lakini nikiwaangalia pale kaka yangu Hassan Masala, kaka yangu Chacha Rudigo, mama yangu pale, dada yangu Recho, mama yangu Amina, nyinyi wote ni masinia kwangu. Kwa hiyo itakuwa darasa kwenu ili niweze kuimarika zaidi katika eneo hili. Lakini kubwa, tumetakiwa kutoa ahadi. Mimi sina ahadi, tunayo ahadi ya Chama cha Mapinduzi. Kubwa, nitakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha Chama cha Mapinduzi ilani yake inatekelezeka katika wilaya ya Ukerewe. Na ahidi mbele yenu viongozi wangu, nitakuwa mchapakazi, mwajibikaji, lakini nitatoa ushirikiano kwa viongozi wenzangu. Falsafa yangu ni uongozi shirikishi, tutakwenda kushirikiana kwa pamoja.
Nimekuja katika wilaya ya Magu. Najua kuna viongozi wengine wa chama, viongozi wa halmashauri, viongozi wa watumishi wa ofisi ya mkuu wa wilaya. Naomba niahidi kwamba nitahakikisha huduma zinawafikia wananchi wa wilaya ya Magu kama zilivyokusudiwa, na nitasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyo na kuhakikisha kwamba inatekelezwa kwa 100% katika wilaya ya Magu, na kuhakikisha huduma za Watanzania walioko Magu hawatajuta kwamba kuwa na mkuu wa wilaya kama mimi, lakini huduma ninazowapatia wanazopatiwa kutoka katika serikali yao wanayoipenda pendwa ya Chama cha Mapinduzi.